Karibu tena kwenye uchambuzi huu hapa mpya kuhusiana na Vanessa Mdee. Mimi naitwa Sangu Joseph na hii ni YouTube ya Sangu Joseph. Kushukuru wewe ambaye umeendelea kubonyeza alama subscribe hapo chini, lakini pia ni kushukuru na yule mshikaji ambaye umekuwa ukishare linki na kuzisambaza kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, lakini pia bila kuwasahau wale ambao mmekuwa mkichapisha uchambuzi wangu kwenye peji zenu, niwashukuru sana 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 sana. Leo kama ambavyo niliwaahidi jana kwamba nitaletea uchambuzi mwingine kuhusiana na Vee Money ama Vanessa Mdee, na uchambuzi wa leo ni kuhusiana na kile ambacho alikileta juzi kati kuhusiana na podcast yake. Kwanza kabla ya yote nieleze masikitiko yangu na kuonesha kuhuzunishwa kwangu na mambo aliyosema dada yetu msanii Vanessa Mdee juu ya namna ambavyo wasanii wa kike wanahaha ili kukidhi mahitaji yao. Pole sana Vee Money. Vanessa Mdee tumeona malalamiko yake akidai kwamba mziki ni biashara ambayo haina faida hasa kwake. Kila siku anafanya kile kile, japo sijui alimaanisha mafanikio gani katika hiyo podcast ambayo Vanessa Mdee alizungumza. Vee Money anasema alikuwa akifake sana maisha, akitumia gharama kubwa sana, lakini kinachorudi ni kidogo. Kwa maana sana wewe ambavyo unafanya uwekezaji kwenye jambo fulani, unatumia gharama kubwa sana kwenye kuwekeza, lakini returning ama kile pesa ambayo inaingia kwenye hicho ulichokiwekeza, kiasi hicho kinakuwa hakina uhalisia na kile ambacho umekielekeza. Hivyo hakuna ambaye alimlazimisha, mimi naamini hakuna ambaye alimlazimisha Vanessa Mdee aishi maisha ambayo ni tofauti na uhalisia wake. Ni yeye ambaye aliamua kuishi hivyo kutokana na brand aliyokuwa nayo kama msanii. Kama ilikuwa ni gharama, angeishi kawaida, bado angebaki kuwa Vee Money. Vee Money alalamika kwamba mziki ulimfanya yeye aishi maisha ambayo yalikuwa hayaendani na uhalisia wake, kwa maana kwamba alikuwa akiishi gharama kubwa sana na pesa ambayo inarudi kupitia gharama zilikuwa akiziishi, pesa ilikuwa ni ndogo sana. Mimi naamini kama Vee Money kwenye ile lalamiko lake alilolitoa, hakuna mtu ambaye alimlazimisha kwamba V uishi maisha ya gharama. Ni V yeye mwenyewe ambaye aliamua kuishi maisha ambayo mimi naamini yalikuwa hayaendani na uhalisia wake, na alikuwa na uwezo wa kuyakataa maisha, aishi maisha ambayo yana uhalisia na kile kitu ambacho anakiingiza kwenye muziki wake. V anasema muziki hauna faida. Kumbukwe V amefanya muziki kwa zaidi ya miaka 7. Hapo katikati amepata deals nyingi sana, ikiwemo deals za sabuni ya Dofi ambayo mpaka dakika hii yeye ni ambassador na anaendelea kuipost kupitia mitandao yake ya kijamii. Lakini pia nakumbuka kuna tamasha lilifanyika la East Africa Got Talent, na unakumbuka moja kati ya majaji ambao kwenye ile tamasha alikuwepo mwanadada Vanessa Mdee. Lakini pia kama mnakumbuka alishawahi kusaini mkataba na kampuni ya Universal, hii kampuni ambayo inajihusisha na usimamizi wa muziki dunia nzima. Lakini pia ameanzisha lebo yake ya Mdee Music la msanii mdogo wake Mimi Mars, na hakuna ambaye hajui, mmoja kati ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri kwa sasa Tanzania, huwezi kumkosa Mimi Mars. Hivyo Vee Money pia alianzisha Love and Money tu ambayo alifanya katika baadhi ya mikoa Bongo. Ameshiriki kwenye tuzo nyingi sana sana za nje ya nchi ikiwemo MTV Base za Afrika, lakini pia tuzo za Afrima. V anasema kwamba mziki kwake hauna faida. Nimekutajia hapo baadhi ya deals ambazo alishazipata ikiwemo deals za sabuni ya Dofi ambayo mpaka dakika hii anaendelea kuwa ambassador na kuipost kupitia mitandao yake ya kijamii. Lakini pia alishakuwa jaji kwenye tamasha kubwa la East Africa Got Talent, tamasha hili la kuibua vipaji kwa wasanii mbalimbali kutoka jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki. Lakini pia alishasaini mkataba na kampuni ya Universal ambayo inasambaza muziki dunia nzima. Alishaanzisha lebo, alishaanzisha tour, lakini pia ameshiriki tuzo mbalimbali. Sasa V anaposema kwamba muziki hauna faida kwake, muziki hauna mafanikio, sijui alikuwa anamaanisha faida gani, lakini nimekutajia baadhi ya vitu ambavyo naamini vilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Vee Money. Inaonyesha mimi ambavyo naamini kwa kufuatia malalamiko ambayo V ameyasema, inaonyesha licha ya exposure kubwa ambayo V alipata alipokuwa akifanya muziki, V alikuwa hana malengo. Angekuwa na malengo kwa makubwa aliyofanya kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019, nadhani sasa V asingekuwa mtu wa kulialia kama ambavyo tumeona akitokwa na chozi juzi kati kupitia podcast yake. Ukimsikiliza V kiundani unagundua kuwa alijua atafanya muziki maisha yake yote.
Hivyo hakuwekeza kitu chochote nje ya muziki, wakati angeweza kutumia muziki wake kuwekeza kwingine. Na mmoja kati ya watu ambao ni mfano kwenye hili ambao wameamua kuwekeza kwenye muziki, wameamua kuwekeza kwenye biashara nyingine ambayo wamepitia biashara ya muziki, yupo Diamond Platnumz. Tumeona sasa hivi ana media, lakini pia ana Chibu Perfume, alikuwa pia na karanga, alikuwa na vitu vingi sana. Lakini pia yupo Juma Jux ambaye ni alikuwa mpenzi wa Vanessa Mdee kitambo, huyu tumeona amewekeza na ile African Boy. Lakini pia tuna Shilole, lakini sana shangaa V kueleza kwamba yeye ameshindwa kufungua hata duka la heleni ili aweze kuuza ili aweze kuwekeza. Mwisho wa siku asingefikia hatua ya kulialia. Kuna mtu ambaye hamjui Shilole? Hakuna. Huyu ni msanii na mama ntilie. Mbona hatujawahi msikia akilialia kuhusu muziki wa wanawake? Ni kwa sababu alijua anatafuta nini kwenye muziki. Ndio maana alipopata tobo mara moja tu akaja na Shishi Food na imuingizia pesa bila kudanganya. Commando Lady Jaydee amefanya muziki kwa zaidi ya miaka 15. Kapambana sana, lakini mpaka leo bado yupo na hatujawahi kumuona Komando akilialia kwamba muziki kwake ulikuwa hauna faida. Mimi kwangu Sangu Joseph navyoamini, Vanessa Mdee ni mwana kulitaka, mwana kulipata, ama wengine wanasema mwana kulifind, mwana kuligeti. Nadhani huku ni kuanguka kwake kimuziki, na mimi nilianza kuona tangu alipoanza kutengeneza kiki na Shilole, wakagombana kwa Kiingereza, baadaye wakasema ilikuwa ni maigizo tu. Kwa sasa Vimani amepata tatizo la moyo, ninavyoamini mimi, kupitia kwa shemeji yetu Rotimi, hasa baada ya kutengana na Mtanzania mwenzetu Juma Jux, na amefanya maamuzi ya kuzungumza haya kwamba mziki kwake hauna faida na ulikuwa haumlipi. Ninavyoamini mimi, Vanessa alikuwa kwenye wimbi kubwa la furaha sana. Sasa kama ambavyo unajua, ukiwa na furaha unaweza ukafanya maamuzi ya kupitiliza au unaweza ukafanya maamuzi ambayo hukuyatarajia. Kuna wahenga wanasema kwamba usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, lakini pia usifanye maamuzi ukiwa katika hali ya huzuni sana, kwa sababu maamuzi ambayo unaweza kuyafanya huenda baadaye ukaja ukayajutia. Kilichonifanya mimi niandike haya ama nieleze haya ambayo kuhusiana na Vanessa Mdee, sio kwamba anabeza kile ambacho amekisema, lakini nimeona kiuhalisia fulani kama ilikuwa ikiwavunja moyo sana wasanii wengi, hasa wasanii wa kike chipukizi na waliopo kwenye industry kwa sasa. Haiwezekani watu wanapambana kama akina Nandy, kama akina Lulu Diva, ya akina Lady Jaydee na wengine wengi wanapambana, lakini wewe unajitokeza na kusema kwamba wasanii wa kike mna fake. Kwangu mimi niliona hicho kitu haijakaa poa sana, hivyo bora angekaa kimya tu kama alivyoamua kufanyaga kuacha muziki kwa muda ili ajipe nafasi ya kuenjoy maisha yake shemeji yetu mpya. Sawa, mimi naitwa Sangu Joseph, ni kushukuru tu kwa wewe ambaye umebonyeza alama subscribe hapo juu, naona mnazidi kuongezeka washikaji zangu. Nikusihi tu basi na hichi pia, baada ya kusikiliza wewe, naomba sambaza link hii hapa kwa washikaji wengine ili na wao waweze kuenjoy uchambuzi huu ambao wewe umepata kusikia. Mimi naitwa Sangu Joseph, ni cheki Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa kuandika.